Hey, I'm Jonewar, a visual artist. What is art? Art is a light that makes one realize the truth. I'm the CEO of Jonewart, the first art label in Africa, and I'm 24 years old, and I'm a millennial on the move. My work generally focuses on historic aspect to social aspects. These aspects have impacted to our contemporary culture today. My work has been used to solve possible solutions back in the society, and this has created a great impact in our contemporary culture. This is depicted on my various projects such as Freedom, Inside My Skin, and Happiness. Jonewar was born in western part of Kenya, Busia to be specific. I went to Butula Boys Primary School. Then in high school, I went to Nambale Boys High School. I used to be this creative kid. What I used to do most was modeling, to make structures like houses using soil. The place we used to stay, there was a lot of clay soil. So this inspired my creativity at the moment. So I did not know that it will reach one day that art will define me as a person. The whole of Form 1, mwalimu alikuwa akitaka mtu kuchora diagram kwa ubao, mimi ndio nilikuwa naitwa kuchora huko. Na the end of Form 1 kulikuwa na kijana fulani alikuwa anajiita Obore, alikuwa dorm captain wa the biggest dormitory in the school. So this guy had a project, ilikuwa Science Congress. So aliniita nikamdesignia a certain diagram ni alienda kupresent huko, na alicome out kuwa the best in that congress. And before atoke shule alikuwa ameacha jina yangu kwa deputy principal, akamwambia, "I need this guy to be the next dorm captain." Remember hiyo time nilikuwa bado young, sijui what leadership is. So hivyo hivyo tu ndio vile huyo msee alifurahi vile nilimfanyia kazi na jina yangu ikapelekwa huko mbele, nikaanza kukuwa dorm captain from form 2 to form 4. The diagram this guy told me to draw, it was a landscape. It was a certain community, just randomly people in the community, the culture, how they are living. That time hatukukuwa, as an artist sikuwa nafikiria mambo na pesa nini. That appreciation made me feel so good. My life after high school, I relocated to Nairobi because where my mom stays, we used to stay with my mom, and tulikuwa na ka small shop fulani tulikuwa tunaishi. By that time tulikuwa tunaishi Kawangware. Yes, so nilikuwa namsaidia kuuza vitu kwa shop. Yes, but I used to be that kind of a person mwenye anapenda kuparty sana by then. So yes, but nilikuja nikaacha after some time. So vile hiyo dream ya art ilikuja, nikakuja nika stop, nikapunguza mambo na kuparty. So right now I can say I'm not that kind of a person. So there is a time tukiwa bado Kawangware, nilikuwa napenda kuwatch these artistic film, hizo interview za artists. So kuna artist mmoja he caught my eyes, alikuwa na Betty Kyallo, anajiita Onkendi Thomas. He was presenting a portrait to Betty Kyallo. Nikaambia mom, mbona huyu msee ni kama mimi anachora pia, though ako level yake ingine, mbona mimi pia nisifanye kitu kama hii, siku moja nikuje kuonekana kwa TV? Then from there ika kick up na nikaamuka tu nikakuwa serious na art. Then hiyo artistic mind ikaanza kukuja tu, nikaanza kuwa na ile urge ya kuimprove. After my mom saw this interest on me, nikaanza kuitisha materials za artwork, Then she was so supportive. Even my dad, I used to call him on phone, alikuwa supportive. Sometimes wananitumia pesa za kubuy materials, nikaanza kukuwa serious na artwork. Then kidogo nikajoin college kusoma architecture. Masomo ilikuwa poa sana, but ilifika time, hiyo time yenye sasa niko into art sana, it was so challenging. Unapata usiku nachora na pia niko na kazi za shule, mchana ndio hii niko shule, so ilikuwa hectic kwangu at that moment. Nikaendelea hivyo, though nilijikaza nikamaliza. So hapo ndio niliweza kupata timu yangu ya Jonewart. So utapata video director, we used to, tulikutana tu, tulikuwa tunapenda kukutana kwa kona mob mob hivyo, tukakuwa mabeshte, nikakutana naye. Then pia social media manager wa hizo handle za Jonewart na handle yangu, sometimes tulikutana nao watu huko, event organizers. Yes, so these are people wenye tumekutana nao tukiwa college. Hapo ndio tulipata kumake ile ilikuwa friendship in business. So teamwork imetusaidia sana, tumefika place tumefika hapa hivi. Ukiona tunataka kufungua the art label, sio mimi peke yangu. Ilifika point, unajua before artists just used to draw celebrities hapa Kenya. That was what used to inspire us. Unapata artist mwingine amechora celebrity, akapresent artwork yake. So pia unakuwa na ile urge ya kutaka kuchora a certain celebrity you present to him or her. But ikafika, ilikuja kwa akili, ilifika time nikaanza kujiuliza, if you continue doing this, mafans watakuja kuboeka na kazi zetu. At least unafaa kukuwa more creative na to improve, to target ile market. Like in Europe unapata one artwork is sold at $4.8 million, but huku Kenya tumefocus tu kwa portrait za watu sana. So idea Jonewart ikakuja, tulikuwa na ile aim ya kuflatten the curve of the art world. So hapo ndo nilikuja na idea ya Jonewart, nikajisketchia logo, nikapatia Pyrex Design wakanidesignia hiyo logo ya Jonewart, ninaiona hapo hivyo. Tukaanza kukuja na ideas mob sana. So utapata kama ni art peke yake, kitu ina inspire most artists ni music. Nikakuja kujiambia kama ni music ina inspire sana artist, mbona tusiinclude Jonewart ikuwe kama entertainment and art, and involve entertainment and art. Tukakuja na idea sasa ya kufungua studio, tunataka kuwa tunarekodia watu kazi zetu, because in my team tuko na producer, tuko na video director. So unapata tukifungua vitu kama hizo pia zita create employment opportunity for youth, sio artist peke yake, because we are here for everybody. Youth wengi wanatusupport, na pia sisi nataka tufike time pia enyewe tu tuweze kuinuana. For me, I love culture so much, and it helps me be able to understand different cultures, and this has inspired me to know more about the historic aspects of different communities. Through the inspiration of artwork, I was able to attract some tourists who visited the society, and I created a great impact on it. What I love most about what I do is, as an artist, I'm able to interact with different people in the society, and this has made me to be able to learn so many things from different kind of people, from different cultures. And the other thing is about every time I finish drawing, it's like life is starting over again. You feel like you've completed an artwork. You feel like you are not, you are stress free. You don't think any other thing. It's like a magical thing to say so. The project that I took so long to complete it was Mursitin. So this project about Mursitin, me and my team, we had to visit the Omo Valley where these people resides. So we had to interact with these people for 2 weeks, and after that coverage, we came back. Then I started drawing drawing the artwork of a certain lady, which we took a picture. I took 2 weeks to draw that picture, so that's 4 months for that project. Yes. Then the shortest project I've done is the scribble art. I did it 2 months ago. Obvious, mzazi yoyote atachukulia kitu kwa urahisi kama haoni the bigger picture out of it. So my mom was hesitant a little bit, but mimi nilijua kitu nafanya na sikutaka kumexplainia more juu I'm sure angeelewa. So I just wanted my action to speak for myself. Lakini hatukusumbuana vile, despite nini, juu anapenda kazi yangu, anaendelea kunisupport saizi, pia baba yangu anaendelea kunisupport and my entire family, my brothers, yeah. Ukiwa na mtoto ako na talent yoyote, sio kuchora peke yake, any talent, nurture that talent. It's good tumeletewa CBC and unapata pia parents ndio wako involved kwa hiyo mambo ya CBC, wanasaidia wanafunzi nyumbani kufanya hizo vitu. So in future utakuja kuona mazao if passion iko involved kwa kitu mtoto anafanya. Artwork has given me an opportunity to work with a couple of celebrities such as Diamond Platnumz from Tanzania, Yemi Alade from Nigeria, Harmonize from Tanzania, Khaligraph Jones from Kenya, Jeff Koinange and Betty Kyallo. I'll share more stories on this after the break. Welcome back. You are still with me, your contemporary visual artist. There's a story I want to share with you. This is a story that has taught me to have patience in life. It's about my journey in art, trying to reach Diamond Platnumz. So I've tried to draw Diamond Platnumz so many times without reaching him. I think ya kwanza ndo nilimchora wakiwa na mtoto wake Tiffah. Then hiyo ya kwanza ilifanya kidogo nishikwe. Tulikuwa tume agree na certain celebrity which I will not mention him hapa hivi. Kufika Thika, I called this guy, akapick simu akaniambia kidogo ana call back juu alikuwa ameniambia nitaingia backstage huko VIP. Nikasema ni sawa, wacha tu ningoje labda ako busy. Oh, hapo ndio maskari wakatoka huko wakanishika. Then nilikaa cell for almost one week. It was 5 days. Finally after nimetry ku reach Diamond, nilitry kumreach through Tanasha. Hiyo time Tanasha tulikuwa close sana, but things did not go well, as you all know. Nikatry tena ya mwisho ndo nilikuja mwenyewe nikaamua I will go to Tanzania. Nilienda Tanzania, it was November last year. Nilienda hadi Wasafi Media, nikakutana na Diamond Platnumz. For now tunaendelea communicate and there's bigger things we are planning to work with him. Sikumwambia hiyo picha nitamuuzia pesa ngapi, so I expected less than the amount alinipea, but okay, alinipea pesa mzuri. It was above $500, which siwezi itaja bei, but ilikuwa above. Yeah, so nilifurahia sana juu I expected something like $20. Another encounter with a celebrity yenye nilifurahi sana ilikuwa vile nilimeet Harmonize. In fact, Harmonize was the first celebrity nilihand over picha yangu. Niliweza kumreach through William Tuva. So before Harmonize afike, alikuwa amekuja kulaunch club fulani hapo Yaya. Nilitreatiwa yenyewe kama one of the celebrities juu tulienda tukakaa VIP, tukakula chakula ya VIPs, and after that Harmonize alinipea pesa mzuri. Nimeweza kuwork na some corporates such as Safaricom. Pia nimeweza kuwork na Absa. This is a portrait of managing director of Absa Bank, Mr. Jeremy Aori. So for a portrait like this, before I start, I make sure that I have all the materials needed. This is an ivory paper that I used. Then we have charcoal pencils and a graphite pencil. So I normally start with the head details, the upper part of the head details, going downwards. So first of all, I will do the sketching with a graphite pencil. Then after that, I will rub so that the sketch should look faded. Then I will start using charcoal pencil. Where you see the darker part is I use the charcoal pencil. Then the skin part of it, I use the charcoal powder for spreading. Then putting the details on the skin, I will use the mono zero eraser. Yes, it's like a rubber pen. The face is the hardest part to draw. Then I will go for the other body parts. Where you see the colors, I've used the color pencils. Then the coat, I've used the charcoal powder to make it look darker. Then the background is just merging with charcoal pencil. Then I use a blending stamp to make it smooth. Jonewart actually is my biggest achievement ever, because it's like my life is tied over there. Naenda kudeal na watu wengi because it's the first art label in Africa, and being the first art label in Africa inamaanisha kwamba naenda kusign maartist wengine yenye tutakuwa tuna work nao. So life ya artist pia itakuwa ina depend kwangu. So life yangu yote na effort zangu zote nafaa niweke kwa Jonewart, na ni kitu nimekaa chini sana nikafikiria sana na naona ni achievement so far hata before to launch the art label. The lessons that I've learned in art industry, kukua kwa art industry inataka knowledge, and this knowledge comes with the creativity and so many things. You just have to be educated. Juu utapata vitu zingine before nianze, before nikuwe that into art sana, sikuwa najua vitu zingine like kusign contract na watu, how to go along with the project. So unapata creativity yangu nikishachora, utapata hata ukienda pale Instagram utapata artwork fulani iko na storyline behind it. So unafaa kuwa na some knowledge ama kufanya research. So hiyo pia kufanya research pia ni a knowledge kind of a way, si ati unachora tu then unaacha hivyo. Unapata sisi kama artist wengi tuna before tuanze kuchora even a commercialized artwork portrait, kwa tunaanza na deposit, then after that client anakuja the remaining amount inalipwa during delivery. So utapata before then, juu nilikuwa nataka artwork yangu isell, nilikuwa nachorea mtu then bila kumuitisha deposit. Unapata ilikuwa challenge kubwa juu unaweza chora mtu umalize kazi yako labda si mzuri na hata kuambia, then anaacha kukulipa ama anapotea. So unapata inakufanya unakuwa depressed sana. But saizi nimelearn in my life, I've learned to be patient. Unapata si kila kitu huwa inakuja, si kila kitu nye unaomba ikuja at a certain time itakuja hiyo time. So unafaa kuwa na patient because nime experience kitu kama nime experience hivyo. Unafaa uput God first kwa kila kitu yenye unafanya, ndio kazi yako pia itaendelea kukua. Hii time nimekaa na hii team yangu, unapata tumefanya vitu kubwa sana kuliko ile time nilikuwa peke yangu. Then the last thing is about to use what you have to do what you can. So nimelearn kutumia kitu ambacho niko nacho hiyo time, nikijua hiyo ingine itakuja on my way, skills zikiendelea kuimprove. My favorite quote is start from where you are, use what you have to do what you can. Nowadays it doesn't matter uko wapi, uko village, uko wapi. Social media imeleta ile oneness in the art industry. So what I'll advise any artist mwenye ako sijui wapi, usidhani utakuja Nairobi ama uende Nakuru, uende Kisumu ndio uweze kuimprove in your art skills. Just stay where you are, make use of social media, itakusaidia kuconnect na any other artist in the world. Also right now kwa Jonewart tuna offer art classes, and you find mostly niki teach students pia unapata sometimes creativity yangu na kazi yangu inakuja ina improve. Now we have 8 students wameenroll. Nilianza na student moja in April. Before we launched the art label, I am targeting to have at least 30 students. As young people, the place that we go wrong is like you want to live a lifestyle of, because someone inspires you. Like for example, you are a musician, Maybe Khaligraph Jones or Otile Brown inspires you. You want to do things that Khaligraph does right now. Remember, Khaligraph Jones has a car. You don't have a car, inafanya unaenda kuhire car, unataka kuishi lifestyle yake. So hiyo kucopy lifestyle ya mtu fulani mwenye anakuinspire ndio kitu inatudrag nyuma sana. What I would like to advise the upcoming artists is that fanya art ukiangalia the future, angalia the bigger picture. Then it doesn't depend where you are, just do your things, perfect on your skills. Enda YouTube, enda uangalie kazi ya Gad, enda uangalie kazi ya Joneo, enda uangalie kazi ya Tom. And what I would advise millennials is that in whatever you are doing, just make sure you are doing it to the best of your ability, and remember to put God first. My dream in the next 5 years is to have more than 50 employees, because in Jonewart we have different sectors. So huko kwa production tutakuwa na producers, tutakuwa na filmmakers, then huku kwa the art studio part kutakuwa na tunataka tukuwe na photographers kama wanne. The next 5 years nataka ikuwe mi kazi yangu ni kuchora tu, hizi vitu zingine nikishamaliza kuchora vitu zingine ni watu wengine watakuwa wanafanya, like framing, lamination, hizo zote, kuimport, kuleta hizo art materials, isikuwe ni mimi nashughulika tu peke yangu, because I love working as a team. My take on CBC is okay, first CBC, reintroduction of CBC is a good thing. Like for example, in Europe people like footballers, utapata mtoto akizaliwa akiwa mdogo ataanza kukua nurtured hiyo talent yake ya football. So unapata by the time amekuwa an adult alikuwa na kazi already. So this CBC inapatia mtoto that idea and openness in creativity. Inafanya akifika as an adult atakuwa amezoea kufanya kitu fulani, so itakuwa hataishi kwa ile status quo ambayo inasema lazima upitie uende class 1 mpaka form 4, ukuje uende college umalize shule, then ufanye job ya hiyo course ulifanya peke yake. So utapata mtoto atakuwa multi talented, atafanya vitu mingi sana. Follow me on Instagram, my handle is Joneo with 2 underscores, and the management handle Jonewart with 1 underscore. If you want to reach me through a phone call, you can call 0712884386. For portraits, my price ranges from 3,500 to 30,000. Then for social artwork, it depends with the detailing and the size of a picture. It can even cost to up to 100,000.